Serikali imesema imeweka jitihada za imetaka kurejeshwa kazini kwa watumishi wa umma waliofukuzwa kazi wakati wa kipindi cha uhakiki wa watumishi wa umma ambao walikuwa kazini kabla ya tarehe 20 Mei mwaka 2004 na kuamua kuwalipa stahiki zote ikiwemo mishahara tangu walipoondolewa kazini, wakiwemo watendaji wa vijiji na mitaa, jumla yao wakiwa 1370 waliopata ajira kwa masharti legevu, nao wamerejeshwa kazini pia. Taarifa ya Daniel Mkate kutoka Dodoma inasomwa na Samson Charles.
Maamuzi hayo yamesomwa katika mkutano wa 11 wa kikao cha tano kilichoongozwa na Spika Job Ndugai katika Bunge la Jamhuri ya Muungano linaloendelea mjini Dodoma na Waziri wa Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Kapteni mstaafu Mheshimiwa George Mkuchika, wakati akitoa taarifa ya serikali.
Watumishi wote ambao walikuwa na ajira ya kudumu au ajira za mikataba kwa watendaji wa vijiji na mitaa au ajira za muda, employment on temporary terms, ambao walikuwa kazini kabla ya tarehe 20 Mei 2004 ulipoanza kutumika waraka wa utumishi Establishment Circular namba 1 wa mwaka 2004, warejeshwe kazini mara moja, walipwe mishahara yao kwa kipindi chote ambacho walikuwa wameondolewa kazini, waendelee na ajira zao hadi watakapostaafu kwa mujibu wa sheria.
Mbunge wa Geita Vijijini Joseph Kasheku Msukuma alitoa hoja binafsi na kuitaka serikali warejeshe kazini watumishi walioondolewa kazini wakiwa na vyeti vya elimu ya darasa la 7, ambapo ametoa maoni yake pamoja na Mwita Waitara, mbunge wa Ukonga.
Nimelalamika na serikali imesikia kilio changu na leo imewarudisha watendaji na wa madereva nchi nzima warudi kwenye ajira yao.
Nadhani serikali sasa iweke mifumo yake vizuri ili kuepuka usumbufu kwa watumishi.
Pamoja na maamuzi hayo, serikali haitawarejesha kazini watumishi ambao waligundulika kugushi vyeti wakati wa uhakiki ili kuweza kupata ajira. Naye naibu waziri wa fedha Dr. Ashatu Kijaji amesema kiwanda cha sukari cha Kagera kitaendelea kuungwa mkono na serikali kutokana na kutoa huduma nzuri na kuzalisha sukari kwa kiwango kikubwa, na kitaendelea kuwezeshwa na serikali.